Zamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.
Tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu tupendaye kwa sababu ya ulinzi na upendo na uvumilivu wako kwetu. Tunafurahi sana kutuunganisha pamoja kwa ajili ya neno lako. Tumepata mengi na tunatarajia mengi. Basi tunaomba uwepo wako uzidi kuwa pamoja nasi, uwe mwalimu na kiongozi, neno lako lipate nafasi katika maisha yetu. Utakaporudi sote tuweze kurithi ufalme wako. Naposimama mbele ya taifa lako, naomba unibariki katika kunivuvia yale mapenzi yako, na ndugu na dada waweze kutega masikio na kufaidika. Alafu kila mmoja wetu mupe bidii na nia nzuri na uwezo wa kuweza kushika na wa kutekeleza, tuweze kulishukuru jina lako. Hebu uwe pamoja nasi, familia tulizoziacha, majirani walioko hapa, sote tuweze kubarikiwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Ni hivi tunaomba tukiamini katika jina la Yesu mkombozi wetu. Habari za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Basi ningeomba wote walioko nje kama hawana majukumu mengine waje tushirikiane katika somo la jioni, maana tumeshapata chakula cha mwili. Ni vizuri tutege masikio kwa ajili ya somo la jioni. Tumesha fahamiana, hakuna tena mambo ya kujitambulisha. Kile tunaenda bila kuchelewa kuona ni neno la jioni hii, ambapo topic yetu inazungumzia dalili za waliopokea vizuri shauri la shahidi wa kweli. Ni kama ni refu kidogo, lakini naamini mtalishika. Ni dalili za wale waliopokea vizuri shauri la shahidi wa kweli au shahidi mwaminifu. Kuna shauri ambalo tunapewa ama watu wanapewa na shahidi mwaminifu, waliopokea vizuri ushauri huo, shauri hilo, kuna dalili zinazowaonyesha kwamba wamepokea vizuri. Unajua kuna kupokea na kuna kupokea vizuri. Kuna kupokea ovyo ovyo na kuna kupokea vizuri. Wale waliopokea ushauri huo wa shahidi mwaminifu. Shahidi kwa nini anaitwa shahidi wa kweli? Huyu shahidi wa kweli ambaye ni Yesu, ambaye ndiye shahidi mwaminifu, ni kwa sababu ushuhuda anaoutoa hauna doa, hauwezi kutiliwa shaka, kwa sababu ukienda kotini alafu walete shahidi, unaweza kukubali kila shahidi? Hapana. Wanasema shahidi ambaye alikuona ukiiba, aliyekuweka ukifanya hili kosa, wakimleta wakikwambia kwamba eti tulete shahidi yoyote yule, utakubali tukipata shahidi? Waliozoea mambo ya mahakama kila mara hawezi kukubali shahidi yoyote yule. Sasa shahidi ambaye anashuhudia watu wa Laodikia, ambacho ni kipindi cha saba, ambacho ndicho tutazungumzia kwa ufupi. Shahidi ambaye anatoa ushuhuda ni shahidi wa kweli, shahidi mwaminifu ambaye hawezi kudanganya, hawezi kudanganyika, hawezi kuongeza wala kupunguza, na hawezi kukosea.
Ambaye ni Yesu Kristo. Ushahidi anaoutoa ni wa kweli, sababu anatujua ndani na nje, ndiyo au sio?
Ndiyo.
Anatufahamu ndani na nje, maana yeye ni muumbaji. Kwa hivyo tunaposoma katika Ufunuo sura ya 3, tasoma fungu la 14 ili tuokoe muda. Nadhani mumeshapata na kuelewa mahali tutakakoelekea. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 fungu la 14, maandiko yasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Malaika ambaye anaandikiwa barua hii kulingana na kauli ya unabii ni uongozi, wale wanaosimamia wengine katika kipindi cha saba. Na malaika wa kanisa hili la saba, yaani makanisa saba, tusizani kwamba ni makanisa saba tofauti. Hapana, ni kanisa la Mungu moja, kanisa moja lililopitia katika vipindi saba mbalimbali. Kipindi cha saba kikiwa kile cha Waadventista wa Sabato. Tutakwenda kuihakikisha. Sasa shahidi ambaye ni mwaminifu na wa kweli, ambaye ni mwanzo wa kuumba kwa Mungu, huyu ni Yesu Kristo, ambaye hawezi kujidanganya, ambaye hawezi kukusingizia. Akija aseme wewe una upungufu, kubali una upungufu. Akisema wewe ni kipofu, kubali wewe ni kipofu. Akisema kwamba wewe ni mvuguvugu, yani ujumbe wa Yesu kwa kanisa hili au kwa makanisa ya kipindi kingine ni ukweli mtupu ambao hauchangamani na uongo. Kwa hivyo ndiyo maana naitwa shahidi mwaminifu wa kweli na mwaminifu. Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Ukihesabu haya mambo ni mambo ya kuogofya. Umewahi kuona watu ambao ni maskini kabisa, ambao kwa Kiswahili wanasema ni fukara, ni maskini wa mwisho. Lakini ukimuona anaweza kuwa maskini lakini akiwa na macho, si ndio? Lakini hili kanisa linasemekana kwamba lenyewe ni maskini, lakini aliye nini? Kipofu. Kipofu tena ambacho hakivai, anavaa uchi, ni maskini, halafu ni nini? Ni kipofu. Lakini huku tena ni mwenye mashaka. Sasa ushauri wa huyu mwaminifu, shahidi mwaminifu ni huu: nakupa shauri. Ushauri unajengeka kwenye fungu la 18. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Nataka niulize darasa, ushauri huu ni mzuri au ni mbaya? Anasema ufanye nini? Ununue kwangu. Hili tutakuja kuliona, ijapo Yesu anatoa ushauri kwamba tununue kwake, lakini si kununua tukipeleka pesa au tupeleke dhahabu au tupeleke kitu kingine, maana wengine wangekuwa na kisingizio kwamba hiyo gharama hawana. Unajua, ukisema mkuje mununue, yule asiye na fedha anaweza kuwa na kisingizio kwamba nilikosa hiyo 100, nilikosa 1000. Lakini ukisoma Isaya 55 kuanzia fungu la 2 na la 3, maandiko yanasema muje kwangu hata wale ambao hawana fedha, wale ambao hawana dhahabu, wote waje. Naomba ili tulisome Tuliunganishe na hilo, maana unajua Biblia fungu moja linaeleza lingine. Isaya 55, hebu tusome tuelewe na Mungu atusaidie kabisa tuelewe vizuri. 55 maandiko yanasema hivi. Haya, tuanzie fungu la kwanza. Kila aonaye kiu njoo majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mule. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Hili pia linakuwa changamoto kwa wanaosoma Biblia bila kwenda haraka haraka. Nataka niulize labda mama ambaye yuko karibu na mimi. Maandiko yanasema muje wanaotaka maji, wenye kuwa na kiu, hata asiye na kuwa na fedha naye afanye nini? Aje. Njoni mununue kwangu. Sasa swali linakuja hivi, nitanunuaje bila fedha? Sawa, nasema asiye na fedha aje, lakini anunue, sio aje apokee bure. Ndio maana hata Yesu anasema, ushauri anaotupatia anasema, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Bila kwenda mbali, ili tuweze kupata dhahabu, ili tuweze kupokea bila fedha. Sio fedha tutabeba, lakini ile hiari, ile nia, ile njaa na kiu ya kutaka hayo mambo ndiyo inakuwa gharama, kwa sababu kuna wengine wapo, wao ni uchi, wao ni vipofu, lakini hawana ile hiari, ile nia ya kutaka kuvikwa hawana. Kwa hivyo ukiwa nayo ndiyo gharama. Yaani ni kama Mungu anapima moyo wako ili aone ile nia ya kutaka kuvikwa uchi wako, ile nia ya kutaka dhahabu iliyosafishwa kwa moto, ile nia ya kutaka utoke katika upofu, ile nia ndiyo inakuwa gharama ili upewe. Kwa hivyo maombi yetu yangekuwa kwamba Mungu atupatie ile nia, Mungu atupatie utashi, Mungu atupatie hiyo ili tuwezeshe kuweza kupata. Kwa hivyo nataka kabisa tuanze tukiona kwamba tukiuliza, na hawa watu wanaozungumzwa hapa, hili kanisa ambalo linatajwa hapa ambao ni Laodikia, kipindi cha saba. Unajua maana ya Laodikia ni hukumu, lakini walio katika kipindi hicho ni wako katika hali ya uvuguvugu, sio baridi tena sio moto. Maana yake sio Wakristo wenye kuwa na bidii na mabadiliko, tena sio wapagani wale wakwenda katika wachawi, lakini wako hapo katikati, hapa kidogo, hapa kidogo. Ulaodikia unamletea Mungu kutaka kutapika. Ndio maana anasema kwamba tusipotubu, watu wa Mungu wasipobadilika, wachukue mkondo mmoja, atafanya nini? Atawatapika. Yaani hapa kuna njia mbili. Kuna kukubali ushauri wa shahidi mwaminifu wa kweli. Usipoukubali hapo unatapikwa. Hakuna njia ya tatu. Ndio maana katika ule mfano wa vipindi saba, barabara ilipofika Laodikia ilijigawa mara mbili. Ilijigawa, lazima kuwe na separation hapo Laodikia. Wengine wapokee ule ushauri, wengine waukatae, Yesu awatapike. Ndivyo ilivyo. Lakini tunataka tuone, je, kanisa hilo ni wakina nani? Katika kitabu cha Selected Messages, kitabu cha pili, yangu ya French ni 75, Kiingereza ni 64, 66, 66. Maandiko yanasema hivi: Mungu anaongoza taifa lake alilolichagua hapa duniani. Ni kanisa ambalo limekuwa ghala la amri zake. Kwani kuna kanisa lingine ambalo lina hizo amri? Ni ghala la zile amri 10. Amewapatia ujumbe wa kupelekea dunia ambao ni ukweli wa milele.
Il les reprend et le châtie. Anawakemea na kuwaonya. Le message à Laodicée, huu ujumbe wa Laodikia s'applique aux adventistes du septième jour qui ont reçu des grandes lumières et n'en ont pas tenu compte. Ujumbe huu wa Laodikia unalenga Waadventista wa Sabato waliopewa nuru nyingi lakini hawakutembea ndani ya hiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama hamtashika hapa, ina maana mengine hamtajua jinsi ya kuipeleka. Tuna hapa mtu aweza kujiuliza au anatoa maelezo kwamba Laodikia ni kitu kingine, lakini hapa maandiko bila kupita kando yamesema kwamba ujumbe wa Laodikia ule unaosema kwamba ninyi ni vipofu, ninyi ni maskini, ninyi ni uchi, yanalenga kanisa la Waadventista wa Sabato ambao walipokea nuru nyingi. Walipokea nuru kidogo au mingi? Sana kabisa. Kujua unabii, kujua kuhesabiwa haki kwa imani, mambo ya kiasi, malezi ya watoto, mambo ya uvaaji, mambo ya upishi, kila kitu, ule ukweli wote Mungu amewagawia. Lakini wanasema kwa nini ikakuwaje hawakutembea katika hiyo nuru? Ni kama kuwa na ghala ya vyakula lakini usipike usile. Wewe unakuwa tu wa kuiangalia, unasema hey, maharagwe yako hapa, mchele uko hapa, pale kuna stoa ya njugu karanga, lakini hauli. Inakuwa tu kuiangalia na kujivunia. Ndivyo kanisa hili lilikuwa. Kwa hivyo hapo tunataka tuvuke, lakini tukisoma haya maneno, ili Yesu awashauri, ili Yesu ashauri hili kanisa, ni kwa sababu alikuwa na machozi. Mungu amewachagua ili waweze kumsimamia hapa duniani, akawafanya ghala ya amri zake, wakapewa nuru nyingi. Lakini bila kwenda mbali, maandiko yanasemaje hapa? Ni Selected Messages pia, lakini ni ya kwanza. Aha. Hii ya kwanza ukurasa wa Kiingereza ni 357. Selected Messages book 1 357 paragraph 2 inasema hivi. Anasema ya kwamba huyu shahidi mwaminifu anasema kwa kanisa baridi ambalo halina uhai na halina Kristo, anawaambia maneno yafuatayo. Ni kanisa ambalo lina mambo matatu. Ni kanisa baridi. The true witness says of a cold, lifeless, Christless church, I know. Anaambia kanisa ambalo ni baridi kabisa. Kwanza hapa hawajasema kwamba bado lingali vuguvugu, limekuwa na ubaridi. Ndugu zanguni, mambo yamekuwa mabaya sana. Nakumbuka pasta moja hapo Nairobi alitupatia ushuhuda kwamba siku moja alialikwa katika kanisa la Waadventista. Sasa ili aje kwenye mkutano wao. Sasa kwa sababu alijua imani yao ya awali, akaambia mke wake, jiandae, tutaenda pamoja katika kanisa la Waadventista kuwa wageni. Huyu mama akazubaa, akawa na kazi nyingi. Unajua wamama wanakuwa na kazi nyingi sana. Ilipofika Friday akasema, ningekusindikiza lakini sitaenda huko kwa sababu. Kwa sababu gani? Namwambia nywele zangu nilizitengeneza nikazisuka, na ninajua imani yao, nisije nikakuaibishe, kwa hivyo mimi siende huko. Akasema hivi iko hivyo basi baki, mimi naenda mwenyewe. Alipofika huko kutazama wanawake wenye kuwa katika Kairo kanisa, akakuta wenyewe wametengeneza zile fashion ambazo yani za kidunia kabisa. Walipompa nafasi ya kusalimiana, akasema Samahani, leo sikuja na mke wangu kwa sababu nywele zake zilikuwa hivi na hivi, na nilikuwa najua imani ya Waadventista, lakini ningelijua kama iko hivi. Akawaambia live, akasema ningejua kama ni jinsi ilivyo hivi nisingemwambia afanye nini, abaki huko. Nilijua bado mungali na ile imani yenu ya zamani. Nataka kumaanisha nikikompea na haya maandiko kwamba hapa hawajasema kwamba wangali katika hali ya uvuguvugu, amesema ni kanisa ambalo ni baridi. Au na nyinyi mnasoma hivi? Wenye kusoma hii page nasoma. Ni Selected Messages Book 1 357. The True Witness says of a cold, lifeless, Christless church. Ni kanisa baridi, ni kanisa lililokufa kiroho, halina uhai, ni kanisa ambalo halina Kristo. Yesu anazungumzia maneno makubwa na mazito, akasema ya kwamba kwa sababu ya hili kanisa wamekuwa wa makaidi. Labda haya maneno hebu tujaribu kuyaweka kwa Kiswahili ili yaweze kutusaidia sana, kwa sababu tunapoenda upande wa ushauri bila kujua alikuwa na shauri watu wenye kuwa katika hali gani, yaweza kuwa mzito sana kwetu. Hebu hayo tuweze kuyasoma na tuone jinsi tutaweza kusaidika. Haya, samahani kidogo, lakini nataka nipafikie. Anasema shahidi wa kweli asema juu ya kanisa baridi lisilo na uhai, lisilo na Kristo, na yajua matendo yako. Nataka niende chini kabisa. Hapa wanawakilishwa watu wanaojivunia kuwa wana maarifa na faida za kiroho, lakini hawajaitikia baraka zisizostahiliwa ambazo Mungu amewapa. Wamejawa na uasi. Wamejawa na nani? Na nini? Na uasi. Sio mimi ninasema, bali ninasoma. Kutokana na shukrani wamemsahau Mungu, na bado amewatendea kama vile baba mwenye upendo, mwenye kusamehe anavyoshughulika na mwana asiye na shukrani mpotevu. Wameipinga neema yake, wametumia vibaya mapendeleo yake, wamedharau fursa zake, wametosheka kuzama chini na kuridhika katika kutokuwa na shukrani na kwa kusikitika, utaratibu usio na maana na unafiki wa unafiki. Kwa kuwa kwa kiburi cha Mafarisayo wamejivuna mpaka imesemwa juu yao, wewe wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya nini? Ya kitu. Mungu akaona katika hali hiyo watakuwa wa kuangamia. Ndiyo maana akawaletea kitu kinaitwa ushauri, na ushauri huo ni matengenezo. Ushauri huo ni nini? Ni matengenezo. Yaani ndiyo lengo la matengenezo. Matengenezo sio kuhukumu, bali ni kushauri, kuonyesha watu kwamba wakiendelea kuwa katika hali hiyo hawawezi kupata uzima wa milele. Kwa hivyo ndiyo maana Yesu kwa huruma zake akaandalia kanisa hili matengenezo. Ndiyo maana yanazaliwa humo, ili yawaonyeshe wanakosa nini na wanahitaji kupata nini wakikubali. Sasa aliyepokea ushauri huo, kuna dalili kama vile wamama, zaidi wamama huwa wanajua kugundua mama mwenzao au msichana ambaye ana mimba. Unajua wazee unaweza kukutana naye tu na wakati mimba haijakuwa kubwa sana, hutajua kwamba yeye ni mjamzito. Lakini hawa mama wanajua kuchungulia na kujua, anajua kwamba huyu ni mjamzito. Kuna dalili za wale ambao wamepokea vizuri huo ushahidi, huo ushauri. Na ushauri huo kama mmeufuata vizuri ni Unaundwa na mambo matatu. Nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa nini? Kwa moto. Pili ni nguo, mavazi meupe. Tatu ni dawa ya kupaka macho. Kwanza tunataka kuona ni nini haswa kupitia roho ya unabii, lakini hebu tuanze na Biblia katika Wagalatia 5:6 wanataka kutuelezea hii dhahabu iliyosafishwa kwa moto, tuone kwamba ni nini. Kwa nini Yesu anasema nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto? Wagalatia 5 fungu la 6, neno la Mungu linasema hivi, 5:6. Aha. Neno la Mungu linasema hivi: maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Imani itendayo kazi kwa nini? Kwa upendo. Ndiyo dhahabu iliyosafishwa kwa nini? Kwa moto, na ndiyo imekosekana katika kizazi cha saba. Hiki kipindi sio kizazi, samahani, hiki kipindi cha saba cha kanisa, sababu tangu Yesu aanze kanisa lake hadi atakaporudi vipindi vimegawanywa mara saba, na sisi tunaishi kipindi cha saba kilichoanza 1844. Lakini hicho kipindi kina umaskini, sio umaskini wa kukosa pesa, sio kukosa plot, sio kukosa elimu, bali ni umaskini wa kukosa imani inayofanya kazi kwa upendo. Tuko pamoja ndugu zangu? Naona ni wengine, naomba tuwe pamoja. Umaskini ulioko ni kukosa imani inayofanya kazi katika upendo. Ndiyo dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Tunataka tuihakikishe kupitia vitabu tukianzia hiki cha Testimonies, tuone itakuwa gombo la 4, Testimonies volume 4. Tuweze kukagua kidogo. Kidogo tupafikie waweze kutuelezea mawili matatu. Hapa itaweza kutusaidia tukiona kwamba hii dhahabu kama ni nini, kama vile Paulo ametuonyesha na kutuambia ya kwamba dhahabu iliyosafishwa kwa moto ni imani, lakini itendayo kwa upendo. Unajua, mtu anaweza kukuambia kwamba yeye anaamini, lakini imani yake inakosa upendo, na katika kukosa huo upendo inaweza kusababisha madhara makubwa. Kwa hivyo, hebu tusome kwa wanaoandika ya Kiingereza ni volume 4 ukurasa wa 87. Hapa wanasema kwamba la foi et l'amour sont les vraies richesses, l'or pur que les témoins fidèles conseillent d'acheter. Imani na upendo ni utajiri wa kweli. Hii dhahabu shahidi mwaminifu anatushauri tuinunue. Cependant, aussi riche que nous puissions être et bien en ce monde, hata tukiwa matajiri wa aina gani hapa duniani, toute notre fortune ne pourrait nous permettre d'acheter de précieux remèdes qui guérissent la maladie de l'âme appelée tiédeur. Hili neno ni neno zito sana kwa wale waliofika kwa Kiingereza. Anasema hata tukiwa na mali kiasi gani, huwa nasikia Bill Gates anasema sijui ni wa pili ni wangapi. Kuna watu ambao wana mali duniani. Anasema hata tukiwa na mali kiasi hicho hatuwezi Kupata gharama inayoweza kununua dawa inayoweza kuponya ugonjwa wa moyo unaoitwa uvuguvugu. Mioyo ya watu ina ugonjwa sugu ambao ni zaidi ya kansa, zaidi ya ukimwi, ni ugonjwa wa dhambi inayoitwa uvuguvugu. Uvuguvugu tumeutafsiri kidogo, ni kwamba ni kuchukua mambo ya Mungu hapa na mambo ya shetani hapa. Leo unaimba, jioni unatukanana. Leo unamtumikia Mungu, kesho unakuwa mwizi. Leo unasengenya, jioni unaimba. Kule kuchanganya hayo ni ugonjwa. Maandiko yanatuambia hata uwe na gharama na utajiri wa aina gani, huwezi kupata bei ya kununua hiyo dawa inayoweza kuponya ugonjwa sugu wa uvuguvugu. Lakini chini wanataka kutuelezea sasa ile dhahabu. L'or si recommandé comme ayant été éprouvé par le feu, c'est l'amour, c'est la foi et l'amour. Dhahabu iliyosafishwa kwa moto ambayo tunaagizwa hapa ni upendo, ni imani na upendo. Il enrichit le cœur. Inatajirisha moyo. Car il a été dans la fournaise jusqu'à ce qu'il soit pur. Sababu imesafishwa kwa moto mpaka ikasafika. Et plus il a été raffiné, plus il brille. Wakati inaposafishwa ndo inazidi kumerameta, kuonekana vizuri. Hapa wanasema upendo. Jamani, nataka niwaambie ya kwamba shahidi mwaminifu wa kweli ambayo ni Yesu Kristo haweza kadanganya. Upendo unakosekana makanisani. Upendo unakosekana katika familia zetu. Watu wanapenda watu wa ngazi zao. Matajiri wanapenda matajiri, lakini maskini nao wanachukiana. Upendo hakuna. Watu wanapenda siku hizi wanapenda sherehe sherehe. Sijui kama hapa Kenya ni kama kwetu, lakini watu wanapenda mazishi sana kuliko kwenda kutazama ambaye ni mgonjwa. Ni kweli au sio kweli? Mtu amekuwa mgonjwa, hata amekufa sababu amekosa chakula, amekufa kwa sababu alikosa pesa za kununua dawa za kupeleka hospitali, lakini hebu ngoja habari isikike kwamba amefanya nini, amekufa. Magari mazuri yatakuja, jeneza ya hali ya juu itafanya nini? Itanunuliwa, vyakula vitaliwa. Sasa hebu niambie, huo ni upendo au ni nini? Hakuna upendo. Maandiko yamesema kwamba upendo umepoa, na ilikuwa imetabiriwa kwamba uasi utaongezeka, halafu upendo utafanya nini? Utapoa. Na hizo pesa ambazo wanaweka kwa yule ambaye amekufa, ukiwaambia hapana, tuziweke akiba, huyu mtoto ambaye ameacha apelekwe shuleni, hii nyumba ambayo ameiacha tuitengeneze vizuri, itasaidia familia. Hawawezi, wanasema hapana, itaonekana vibaya, hii ni siku yake ya mwisho. Siku yake ya mwisho ya namna gani? Kwani anaona kinachoendelea? Hakuna. Mhubiri sura ya 9 fungu la 5 nasema ya kwamba yule ambaye amekufa, uwe upendo wake, furaha yake, mazuri au mabaya, yamefanya nini? Yameisha. Upendo umeisha kanisani, kwa sababu nadhani asubuhi ndio walitupa huo mfano kumuona ya kwamba viongozi wanadai washiriki ambao hawajiwezi, ambao ni watu wa vibarua, ambao hata pesa za kulipa nyumba amekosa, lakini wale kwa kukosa upendo, wale ndio wanaongezea matajiri kwa utajiri, ili watoto wake wasome shule nzuri, ili ajenge, anunue gari la kifahari. Huyu mtu upendo umeisha. Hata na sisi wengine, unapopita barabarani ukiona mlemavu, ukiona mtu ambaye ni kipofu akiwa anaweka mkono hivi, huwa unapitisha macho huko. Hata dhamiri ikikugonga kidogo, unagusa kwenye mfuko, Sasa unatafuta noti ya 100 au ya 500 au unatafuta nini? Coins. Hiyo tu ndio hiyo unatafuta. Hata kidole kikifika humo kiangukie hiyo ya 50, hapana, lazima utafute hiyo. Na wewe ukipewa hiyo kweli utanunua nini katika maisha ya leo? Upendo, maandiko yanasema upendo. Unabaki tu ule wa kuimbaimba, ule wa vijana na wasichana wanadanganyana wenyewe, anasema I love you, ninakupenda. Lakini hebu hesabu ule upendo wa vijana na wasichana unadumu miaka mingapi? Walikuwa wamelala kwenye simu, akipiga, akimwandikia message, akifanya hivi, lakini hebu waoane, baada ya miaka 2 utakuta ule upendo bado upo. Huo ni upendo au ni udanganyifu? Si upendo. Maandiko yanasema ya kwamba tukipokea ushauri wa Yesu atatupatia imani na upendo, ambayo ndiyo dhahabu iliyosafishwa kwa nini? Kwa moto. Itafanya moyo wetu uwe na utajiri. Ijapo hutakuwa labda na mali ya kugawia hawa watu, lakini utawatakia mazuri jamani. Mtoto wake akifaulu aende sekondari, na wewe moyo wako utafanya nini? Utasema jamani, jirani, Mungu atukuzwe sana, mtoto wake amepita vizuri. Mungu atukuzwe, msichana wake ameolewa. Mungu atukuzwe, wamejenga nyumba. Mungu asifiwe, amepata gari. Lakini siku hizi pahali pa upendo umeingia wivu. Jirani akiinuka wanalala bila kupata usingizi. Anasema huyu jirani ambaye amenunua gari, watoto wangu atawagonga. Yaani analala anakosa usingizi. Anasema hiki kikipinduliwa pale, yaani unaona kwamba roho mbaya, wivu ndio imeingia pahali pa upendo na pahali pa kuwa na imani. Sasa chini wanaelezea jambo lingine, le vêtement blanc, hizi nguo nyeupe. Hebu tusome kwenye Biblia Ufunuo 19 fungu la 7. Tusikie hapa tumehama kidogo juu ya imani. Imani na upendo. Nataka niwaambie labda kabla hatujahama hapa, kwa sababu hatutatumia muda mrefu. Mkristo ambaye amekosa imani na upendo amebaki na nini? Nini kingine kinaweza kumsaidia? Ndio maana maandiko amesema ni kanisa lililokufa. Sasa kukosa imani ndiko kunatuletea shida sana katika Ukristo, kwa sababu tunakuwa na manunguniko, tunakuwa na kulaumu Mungu. Watu hawaamini kwamba kesho watakula, ndio maana wanahangaika, ndio maana usiku kucha tunabeba mizigo ya kesho. Nasema hawa watoto ninao wazaa, kwani wataishije? Kwani watasomaje? Yaani unaleta mwaka, njaa ya kesho inaanza kukuuma leo. Si leo sisi wote hapa tumeshiba, labda kwa yule ambaye amepanga kufunga, lakini yule hao walioko hapa, kama sio ugonjwa, kama si kufunga, chakula kipo, sote tumefanya nini? Tumekula. Lakini yawezekana macho ambayo hayana imani yanaanza kuangazia kesho. Nasema haya, leo nimekula, lakini kesho hivi nayo itapatikana. Itakuwaje? Sasa mihangaiko, masumbufu ya maisha. Kristo, nataka niwaambie ndugu zangu na dada zangu, Yesu amesema ya kwamba tumuombe riziki yetu ya kila siku, tumuombe msaada wa leo, lakini tukibeba mizigo ya kesho hata tusaidia kuibeba, tutabeba wenyewe na ile mizigo itatumaliza. Kwa hivyo tumupe mambo ya leo, turizike na ile ya leo, tufanye kazi, tuwe na bidii, lakini tuwe na imani, kwa sababu Mungu analisha hata nini? Ndege wasiolima. Lakini Mungu anafanya nini? Anawalisha. Atakosaje kutulisha na kutuvisha sisi wana wake tunapomtumainia? Lakini watu wamekosa imani, ndio maana hata hawataki kumtumikia Mungu. Anataka Mungu, nikikutumikia nitalipwa nini? Anataka Mungu ampangie vile Mungu atakapomshughulikia ndipo aende kazini, na Mungu hawezi akafanya hilo. Kukosa imani, kukosa upendo ndiko kumeharibu Ukristo wa kizazi hiki.
Katika kipindi cha saba. Ndio maana Yesu anasema sasa, upendo hamwezi mkapata wenyewe, imani hamwezi mkapata, nunueni kwangu, muje kwangu niwape dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Kitu cha pili, nitawapa nguo nyeupe, mavazi sio red, sio black, bali ni nguo nyeupe. Ufunuo 19 fungu la 7, tusome neno la Mungu tusikie linasemaje. 19 fungu la 7, maandiko yasema hivi: na tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. 8, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Bwana asifiwe sana. Yaani huyu bibi harusi ni kanisa, lakini ni kanisa linalojengwa kwenye msingi wa mitume kama tulivyojifunza asubuhi. Limepewa kitani nzuri. Yaani huyu bibi harusi amejiandaa na nguo ambazo amezivaa ni matendo mazuri ya watakatifu. Yaani ni haki ya Kristo ambayo tunavikwa tunapotubu na kuungama na kumkubali kama Mwokozi wa maisha yetu. Tunatolewa zile nguo zilizochanika ambazo ni matendo yetu ya zamani, ni matendo ya giza, alafu tunavikwa kanzu nyeupe ambayo ni haki ya Kristo, yaani matendo ya watakatifu. Unakuwa mtu wa huruma, mtu anayeguswa, mtu ambaye aweza kala mwenyewe. Inapofika hapa wakati mwingine tunashauri wazazi, unajua watoto wetu kwa sababu ya maendeleo, chakula kikiiva nampa sahani yake na huyu mdogo yake na huyu yake na huyu yake. Ukiendelea kuwalea hivyo, hata watakapokuwa wanaume na wanawake itakuwa shida kugawana shamba, utawaachia, sababu kila mtu amezoea yake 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 yake. Ni vizuri kweli kuwalisha, lakini siku moja wape kwa sahani moja, uone vile itakavyokuwa. Utaona mmoja anaanza kufanya nini? Kuchukua yake anaweka pale, mwingine hasira, mwingine nini. Ni vizuri kuwazoeza maisha ya kushiriki, kwa sababu kukosa kushirikiana katika familia, hata kushirikiana kanisa imefanya nini? Imeshindikana. Lakini ni vizuri, hapa anasema matendo ya watakatifu, matendo ya haki, ya upendo, ya uvumilivu, ya kusaidiana, ya kujaliana. Unajua ndugu yako ana shida, ndugu yako kiimani, huyu jirani yako ana shida. Maandiko yamesema kwamba tufurahi pamoja na wanaofurahi, alafu na tuomboleze pamoja na wale wanafanya nini? Wanaomboleza. Kwa sababu jirani yako ni zaidi ya mtu wa damu ambaye yuko mbali. Kusaidiana na hao, kuwa na roho inayogusika. Maandiko yanasema ya kwamba hii nguo kitani nzuri ndiyo haki ya Kristo. Kitabu kinaendelea kuelezea kwamba les vêtements blancs, c'est la pureté du caractère, la justice du Christ impartie aux pécheurs. Anasema kwamba ni tabia ya Kristo, ni justice ama haki ya Kristo ambayo anamgawia mwenye dhambi. Yule ambaye ametubu, ameongoka, Kristo anampatia nguo hiyo. Ya tatu amesema ya kwamba c'est une vêtement texturé céleste, ni nguo ambayo imeshonwa huko mbinguni, qui ne peut être achetée que par une vie d'obéissance volontaire. Ili kuinunua na kuipata ni kutii kwa hiari, ni kutii kwa hiari.
Kuishi maisha ya kutii.
Aha, asante. Ni kuishi maisha ya kutii, lakini ukiwa umeichagua wewe mwenyewe. Unajua kuna vile watoto wanalazimishwa shuleni, unaweza kusema ni kutii, lakini kutii kwao ni kwa hiari au ni kulazimishwa. Watoto amkeni saa 11, pa pa pa, anaamka anatetemeka, ni kwa sababu ya sheria ya baba na ile ya shuleni, lakini ingekuwa hiari yake kweli angeamka saa 11? Mungu hataki utiifu wa aina hiyo, ambao wasichana vijana wanapewa mawaidha ya neno la Mungu, Lakini unakuta ni ya kufanya nini? Ni ya kulazimishwa. Hey, Mungu anataka utiifu lakini wa hiari. Unaona, maandiko yanawaambia wasivae zile skati ambazo zinafika hapa, ziwe refu. Ni maandiko ndiyo yanasema, ni Mungu anasema kupitia neno lake. Lakini Mungu anataka wa vijana na wasichana watii, lakini kwa nini? Kwa hiari. Si wakati wako pamoja na wazazi wao au pamoja na mhubiri au akiwa kanisani, lakini anapoenda kwenye sherehe au sokoni unakuta amevaa kabisa mpaka unashangaa. Niliwahi kuona huko nyumbani kwetu wasichana walitembelea wenzao, wakaja pale, alikuweko mzee wa umri mwingi kama miaka 90 hivi. Sasa msichana mmoja alikuwa amevaa hizo skati fupi fupi, tena zimeraruriwa, zimepasuliwa. Sasa akikaa ni moja inaanguka, nyingine huku. Sasa huyu mzee yeye alikuwa hana habari ya kinachoendelea kwamba ni fashion. Akaanza kuita wasichana wa pale wenyeji, akamwambia, mbona mwenzenu nguo yake imeraruka na hamwazimi nguo ya kuvaa? Sijui mzee Nyaga unafuata. Yeye hakujua kwamba ni nini, ni fashion, ni ya maenda nyuma. Msiseme ni maendeleo, ni maenda nyuma. Watu wanarudi kabisa mbali, tena wamebatizwa kanisani, wanaenda zaka, wanatoa. Lakini huyu mzee akasema, mbona mwenzenu nguo yake imeraruka na mnamwangalia hivi hivi, kwa nini msimletee nguo ili angalau? Sasa wasichana wanacheka, ni kama anampatia sign, anamwambia huyu mzee ili lijizee halijui siku zinafika wapi, Kinachoendelea.
Kinachoendelea.
Kwa kweli neno la Mungu linatuambia ya kwamba Mungu anataka kutii maagizo yake, kama ni uvaaji, kama ni ulaji, kama ni utoaji, kama ni kuacha dhambi, uifanye kwa hiari, bila kwa kubembelezwa, bila kusurutishwa. Tuko pamoja? Yaani uache dhambi wewe mwenyewe, uwe na uchaguzi. Maana Mungu angekuwa wa kusurutisha, anaweza kutumia dakika ngapi ili atushurutishe kwa kimabavu?
Dakika moja inatosha.
Dakika moja.
Hata si second.
Hata si dakika, second. Anaweza kubonyeza hapa, watu wote wanaomba, wanapiga magoti wanaomba. Ndiyo, kuanzia rais wote wanapiga magoti, anafanya hivi tu, ile inaingia. Wakienda kunywa pombe, pombe zote zinageuka maji.
Sasa mwalimu alipobonyeza wakati ule wa Musa na kina Dathan na Kora, kwa sekundi moja akapasua ardhi wakaanguka
Dunia ikapasuka na ikafanya nini? Kawameza.
sekundi moja tu, wengine wakaanza kulia.
Wanalia wanalia mpaka wakasema Musa amewaua. Lakini hiyo shughuli ilikuwa tayari imefanya nini?
Imemalizika.
Herode wakati walimtukuza wakasema huyu anaongea kama nani? Kama Mungu. Sekundi moja ilikuwaje? Alikuwa amegeuka wadudu. Lakini Mungu hataki kutumia njia hiyo, anataka watu, anasema nunueni kwangu, nakupa shauri. Nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Nunua kwangu nguo nyeupe. Nunua kwangu dawa ya kupaka macho. Alafu mambo yao yameisha. Lakini anataka maisha ya utiifu wa hiari. Mtu afanye kitu kwa sababu ameona ni kweli, ameona anakipenda, aombe nguvu kwa Mungu. Lakini haya maisha ya kubembeleza bembeleza mpaka makanisani unaona wanasema nyinyi mkifanya hivi mtapewa karipio la miezi 3, mtafanya hivi na hivi, sababu ya
Karibio.
kuogopa karipio. Nakumbuka walikuwa wakitukataza kwenda kwa harusi za kipagani. Hiyo siku ndio nilianza mambo ya matengenezo nikiwa kijana huko. Kilicho nishtua ni kitu kimoja. Tulikuwa tukienda kwa hizo harusi sababu tunazipenda, ni za kitamaduni. Sasa tunatoroka viongozi tunaenda huko. Kumbe viongozi wametuma mpelelezi.
Ambaye ataenda kuandika wale wote wamefanya nini, lakini tunakutana huko. Kama ni michezo tumeochi, naye amefanya nini? Ameiona. Yaani kila chochote ambacho kimefanyika, lakini kwa sababu yeye ameruhusiwa na kanisa aende kuchunga watakaoenda huko, hakuna karipio atafanya nini? Sisi aliyotupata huko tunakaripiwa. Sasa nikajiuliza, hili dhehebu linatupeleka wapi? Mbona huyu anayetuandika ambaye ni kiongozi naye tulikuwa tumeketi pamoja? Mungu anataka uone kwamba kitu ni kibaya, uwe na hiari ya kukiacha, akupe nguvu ya kuweza kukiacha. Kwa mwisho anasema, hebu tuone hii dawa ya kupaka macho. Naipenda sana na ndiyo ingetaka ianzie katika maisha yetu. Hebu sikiliza, na tunakaribia kumaliza, tunabakiza maneno machache, lakini haya myazingatie sana. Le collyre, c'est la sagesse de la grâce qui nous permet de discerner le mal et le bien. Ni hii dawa ya kupaka macho ni neema, ni hekima na neema inayotuwezesha kutambua kupambanua kati ya mema na mabaya, et de détecter le péché, na kukataa dhambi, sous toutes ses formes, kwa aina zake zote, kutambua dhambi kwa aina zake zote. Hiyo ni neema na hekima tunayopewa na Mungu ya kuweza kupambanua kati ya mema na nini na mabaya. Ile neema inayotuwezesha kutambua dhambi kwa aina zake zote, sababu dhambi huwa inajibadilisha. Mtu mmoja walimuuliza, je, dhambi inafananaje? Kajibu vizuri, dhambi inafanana na kile unachokipenda sana. Hey, kama shetani anaona unapenda pesa sana, atapitia humo. Akiona unapenda urembo sana, atapitia ndani. Akiona unapenda wasichana sana, atapitia humo. Akiona wewe unapenda nyumba, anaweza kapitia chochote kile. Kwa hivyo ile dawa ya macho ni hekima ya Mungu na neema inayotuwezesha kuweza kutambua dhambi kwa rangi zake zote. Chini anasema ya kwamba Dieu nous donne hapa wanaendelea, labda niishie hapa. Wanasema ule uwezo unatupatia hata kuelewa ukweli na kuweza kudumu ndani yake. Hii kwa wale wanaosoma French watasoma volume 2, volume 2 page 85. Hapo wataendelea, mengine sitaki kuyasoma sababu ya muda, lakini pia wanazungumzia hiyo dawa ya kupaka macho inatupa uwezo wa kugundua ukweli katika uongo mwingi, katika makanisa na mafundisho mbalimbali. Ukweli unaugundua kwa sababu umepakwa dawa ya macho ambayo ni Roho Mtakatifu. Ndio maana ni vizuri tupige magoti tukiomba Mungu atupatie Roho Mtakatifu ambayo si Roho Mtakakitu. Unajua kuna tofauti ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakakitu. Kama ni ile ya kutaka tujue ukweli na ukweli utuweke huru. Nikielekea mwisho, nataka nifike kwa hizo dalili mbili, alafu nitakuwa nimemalizia, na hii itatuwezesha kufanya haya yafuatayo. Ni Early Writings, maandiko ya awali, ukurasa wa Kifaransa ni 270, lakini wa Kiingereza, hebu niwape wa Kiingereza pia ili tuwe pamoja. Wale wa Kiingereza ni pia ni 270. 270 inasemaje? Na hapa naomba muzingatie sana maandiko ya awali. Paragraph hii yangu ni paragraph 2. Anasema ni chapter inasema checking. Checking anasema ni pepeto. J'ai demandé ce qui signifiait le criblage que j'avais vu.
Nikauliza maelezo ya pepeto nililoliona. On me répondit qu'il était causé par le conseil du témoin véritable à l'église de Laodicée. Nikaona, nikajulishwa kwamba pepeto hilo limesababishwa na shauri la shahidi mwaminifu akililetea kanisa la Laodikia. Bwana sifiwe sana. Tunajifundisha dalili za waliopokea vizuri ushauri wa shahidi mwaminifu wa kweli. Hapa anasema nabii aliona ndani ya kanisa mmekuwa nini? Pepeto. Mmekuwa mtengano, mmekuwa mtafaruko. Watu wanauliza maswali, wengine hawataki kuwajibu, wengine wanasema offshoot, wengine wanasema. Akaona mtafaruko, akauliza hii imekujaje? Imeletwa na nini? Akaelezwa kwamba imeletwa na ushauri wa shahidi mwaminifu akiletea kanisa la Laodikia. Ce conseil aura son effet sur le cœur de ceux qui le reçoit. Ya kwanza, ushauri huu utakuwa na effect, utakuwa na kazi kwa moyo wa mpokeaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Yule atakayepokea huo ujumbe lazima utafanya kazi kwa moyo wake. Kama alikuwa muongo, ataanza kupigana vita kuomba Mungu msamaha kwa ajili ya uongo wake. Kama alikuwa anavaa nusu uchi, ataanza kupigana vita ya kuvaa vizuri akimwomba Kristo. Kama alikuwa mwizi, najua watoto wengi wanaibia wazazi wao kwa biashara, watu wanazungumzia uongo. Unajua katika biashara mtu anakwambia hapo Nairobi ndio huwa nawaona anaita watu, amenunua nguo za mtumba, anasema so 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 so. Ukianza kuchagua anakwambia hapa ni 200. Anasema si ulikuwa unaita ukisema ni 100. Anakwambia hiyo ni lugha ya biashara bwana. Alikuwa na lugha ya biashara lakini ni uongo. Watu wamezoea uongo na yani shetani amewaambia kwamba ukisema ukweli biashara haitafanya nini? Haitaenda mbele. Watu wamecheza na dhambi. Sasa watu wameshika Biblia wakiwa wazinzi. Mpaka watu wanasema wana vyumba vya maombi, alafu ni zile ndoto zao, maneno yao ni mambo ya uzinzi, ni mambo ya uasherati, ni mambo ya uongo, ni mambo ya wizi. Anasema watakaopokea ule ushauri utafanya kazi katika mioyo yao, kutakuwa na mabadiliko. Pili, il l'amènera à exalter la vérité, itawaletea kuinua ukweli. Bwana wetu asifiwe sana. Dalili mbili, hata tukiishia hapa kila mtu azishike. Dalili kubwa mbili za wale waliopokea vizuri ushauri wa shahidi mwaminifu. Ya kwanza, huo ushauri utafanya kazi kwanza ndani. Unajua kwa nini? Hiyo kazi ya neema ikifanyika ndani ya moyo, hata nje mabadiliko yatakuwepo. Lakini yawezekana mtu afanye mabadiliko ya nje, kumbe humu ndani bado angali mpagani, bali angali anabagua makabila, bali angali na mambo mengi moyoni. Itafanya kazi kwanza ndani ya moyo. Mtu aanze kupigana vita ya kuachana na dhambi, ya kumpendeza Mungu, lakini hiyo ya ndani ya moyoni, ya kuachana na unafiki. Unajua unafiki umekuwa mwingi sana. Anasema watakaopokea ujumbe huu wa shahidi mwaminifu, ya kwanza itafanya kazi katika moyo yao, ya pili ukweli watafanya nini? Watauinua. Watakuwa wamesema imeandikwa, sio kwamba kanisa limesema, sio kwamba tumezoea hivi, sio kwamba maoni mimi ninaona inakuwa hivi. Hapana, watainua ukweli. Quelques-uns ne l'accepteront pas, wengine hawataukubali, ils le combattront, wataupinga, na ndiyo maana kutakuwa na pepeto kubwa katika kanisa la Mungu. Ndugu yangu na dada yangu, jioni ya leo ni vizuri tukubali ushauri wa Yesu, sababu yeye ni shahidi mwaminifu. Anajua sisi ni wagonjwa, ameona upofu, ameona udhaifu, ameona uvuguvugu, ameona upagani. Sasa anashauri kwamba mahali pa kuponea ni sehemu moja tu, ni kukubali Kukubali ushauri wake ili atupatie dhahabu iliyosafishwa kwa moto ambayo ni upendo na imani, ni mavazi meupe ambayo ni haki ya Kristo, matendo ya watakatifu, ni Roho Mtakatifu wa kuweza kutupatia hekima ya kuweza kupambanua mazuri na mabaya, ya kuweza kujua dhambi hii ni dhambi, hii ni mbaya, ya kuweza kutambua ukweli katika uongo mwingi. Kwa kweli tukiwa na huo uwezo tutageuka wana na binti za Mungu. Alafu kwa kumalizia anasema, nilisikia sauti ya wale walikuwa wamevaa silaha za Mungu wakiwa na ukweli, ukweli ukiwa na nguvu. Hiyo ni paragrafu ya chini. Wengi ambao walikuwa wameshikwa, wameshikiliwa, wanaume wakiwa wameshikiliwa na wanawake wameshikiliwa na waume zao, watoto walikuwa wameshikiliwa na wazazi wao, yaani wakipinga wasiendelee na imani. Lakini mioyo yenye haki ambayo ilikuwa imezuiliwa kukubali ukweli, kwa sasa walikubali huo ujumbe wakiwa na mvuto mkubwa sana. La crainte des parents avait disparu. Kule kuogopa wazazi kulikuwa kumeisha. Sere konte, kile waliazimu ni kitu kimoja, ni kujua kuthamini ukweli. Ils avaient fait de soif, walikuwa na kiu, walikuwa na njaa ya ukweli ambao ilikuwa ya thamani sana kuliko hata maisha yao. Je demandais ce qui avait produit ce changement, grand changement. Nikauliza nini kimefanya mabadiliko hayo makubwa? Malaika akanijibu ni c'est la pluie de l'arrière-saison, le rafraîchissement de la part du Seigneur, le grand cri du troisième ange. Akasema ni uhuisho wa nguvu za Roho Mtakatifu, ni iliyotoka upande wa Mungu, ni mvua ya maska, halafu ni sauti kuu ya ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Ujumbe wa malaika watatu unaonyesha ya kwamba watu itawawezesha kukata kamba mbili wanapopokea vizuri ushauri, shauri ya shahidi mwaminifu itatuwezesha kukata kamba za ukabila na kukata kamba za dini. Hizi kamba mbili zimeshikilia wengi hata zikawafanya wasikubali matengenezo. Kamba mbili. Ya kwanza ni ukabila. Unajua hizi kabila tunazozaliwa ndani zina kamba. Kuna mila, kuna desturi, kuna mazoea. Hayo yameundwa katika damu zetu. Na hii mara nyingi unakuta ni kinyume na neno la nani? La Mungu. Kuachana nayo inakuwa shida. Unasema sasa nitaachana na familia. Je, hapa nitaachana na wazazi? Wazazi wanataka hili, unaona ni kinyume na neno la Mungu. Wanataka hili, kabila lenu nimezoea hii, ni kinyume. Kukata hizo kamba za ukabila. Unajua kila kabila linakuwa na kiburi chake, wanajua wale ndio wazuri sana, ndio wema. Alafu ya pili ni dini, dini uliozoea ndani na kanisa. Unajua kuna yale umezoezwa, umefundishwa tangu utoto hadi ujana, kukwambia kwamba hii haifai, hii ni makosa, neno la Mungu limekataza. Anaona kwamba kabisa ni kama mlima, lakini neno limetuambia ya kwamba watu watakapogundua ukweli, watu watakapopokea dhahabu na nguo nyeupe na dawa ya kupaka macho, hizi kamba za ukabila zitabomolewa, zitakatwa, zile kuta zianguke. Pili, itafanya hata kamba za dini ambazo zimetushikilia sana tuzikate, alafu tumwendee Kristo, maana anasema tokeni Babeli enyi watu wangu. Tutaachana na uongo, tuachane na dhambi, tuwe huru katika Kristo. Jioni ya leo Mungu atusaidie. Dalili hizo ziwe katika maisha yetu. Ni dalili kubwa mbili. Tukipokea ule ushauri, utafanya kazi kubwa katika mioyo yetu ambayo ilikuwa na uchafu, ambayo ilikuwa na kiburi, ambayo ilikuwa ikisengenya, ambayo ilikuwa na tamaa mbaya za dunia. Huo ujumbe, huo ushauri utafanya kazi katika mioyo yetu. Pili, itatufanya tuinue ukweli juu, sio kuweka chini alafu juu yake kuwe kanuni. Hapana, ukweli utawekwa juu, utakuwa na gharama kubwa. Kusikia Mungu amesema kupitia neno la Mungu, juu yake hautasema Kanisa limesema, serikali imesema, neno Mungu alilolisema ndilo litakuwa juu ya mambo yote. Ukweli utakuwa wa thamani katika maisha yako ya kila siku. Yaani hutapigana na neno, hapana. Neno likisema, wewe unashuka kwenda chini ili Mungu atukuze. Mungu atusaidie jioni ya leo, atupe kukubali kwamba sisi ni wagonjwa, kukubali kuachana na hali ya uvuguvugu, hali ya upofu, hali ya umaskini. Tukubali kupokea kanzu nzuri ambayo ni haki ya Kristo. Tukubali atupatie dhahabu ambayo ni upendo na imani. Tuwe na ile Roho Mtakatifu ya kutuwezesha kugundua ukweli, hila za shetani tuzitambue, tuziepuke, na Yesu atakaporudi tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Ni maombi yetu katika jina la Yesu, amen.
Usamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.